Promover TV, a home of testimonies.
Shalom shalom, nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mtazamaji wa Promover TV, karibu sana na darasa la ushuhuda linaendelea, na kama inavyokuwa ada, tunakuwa hapa kwa ajili ya darasa la ushuhuda. Mimi naitwa Eric Audax, karibu sana wewe unayetazama sasa hivi. Niko na mtumishi wa Mungu Ifra Noor, kama sijakosea atakuja kusema jina lake vizuri. Huyu ni mtumishi wa Mungu, pengine umeshawahi kumuona sehemu, ulishawahi kusikia anasimulia shuhuda zake, ama ulishawahi kusikia pengine habari zake. Leo niko naye hapa, ni mtumishi wa Mungu, ni Msomali, ameokoka, Yesu ni Bwana na anaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yake, na baadaye tutakuja kusikia mambo mengi mengi ambayo amepitia kuhusiana na ushuhuda wake mpaka hapa ambapo leo hii tunakuja kumtembelea. Na ushuhuda huu tumeuchukua ikiwa ni April 2023, yani mwezi wa 4 mwaka 2023. Karibu sana. Majina yako nimeyapatia ama kuna changamoto utanirekebisha? Jina lako ni nani?
Umeipatia, lakini jina rasmi ya Kisomali ni Ifra Noor Warsame. Hujakosea.
Ifra Noor Warsame.
Warsame. Ya, hiyo jina ya Kisomali, lakini jina langu la ubatizo ni Victoria Yohana.
Victoria Yohana. Sawa, karibu sana Victoria Yohana. Tunatamani kujua safari yako ya ushuhuda na mpaka ambapo hapa ulipo. Nafikiri baada ya dakika chache mimi nitakaa nyuma ya kamera na nitaendelea sasa kukusikiliza, na kama kutakuwa na swali nitaliuliza kutokea nyuma ya kamera, alafu tutaendelea kusikiliza, lakini sitarajii kama kutakuwa na swali sana. Tunatamani tukupe uwanda mpana wa kuweza kueleza mapito uliopitia na mpaka sasa uko hapa, nini ambacho Mungu amekufanyia, naamini kitamjenga huyu anayetazama.
Amen.
Karibu sana, tuambatane pamoja. Nitakapokuwa nyuma ya kamera, basi mtumishi ataendelea.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Bwana asifiwe, watazamaji. Kwa majina naitwa Ifra Noor Warsame, hiyo ni jina ya Kisomali.
Na jina ubatizo ni Victoria Yohana. Nimetoka kwa jamii ya Wasomali ambaye mnajua 99 ni Waislamu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nina watoto 4. Kabla sijaanza ushuhuda, ninaomba tufungue kwa maombi kwanza. Tuweke Mungu kwanza mbele, mambo mengine nyuma. Baba, katika jina la Yesu, niko hapa mbele zako Jehova kukushukuru siku hii ya leo ambayo umetupatia kibali tukakutana na Promoter TV kwa kuja kunirekodi hapa nyumbani. Mungu kawapatie kibali. Wamesema siku nyingi watakuja, lakini leo ndo kibali ambayo wamefika mahala hapa. Mungu ukawabariki, ukawabariki kwa ile kazi ambayo wanafanya. Mungu akawapatie kibali na uwezo na watu wakaweza kuwafikia, yani kuwapatia wafadhili, kuwapromote wale wafikie watu wa jamii tofauti tofauti na watu ambayo wamepitia sehemu kama sisi waweze kuwafikia. Hata kwa Biblia anasema usipopeleka watafikaje? Mungu akawapatie watu waweze kuwafadhili waweze kutufikia watu kama sisi na wengine. Nashukuru pia Mungu kwa safari ambayo walikotoka mahali waliko mpaka hapa, kuwafikisha salama hapa, ukawa dereva wewe wa wao kuwafikisha hapa. Nasema asante Jehova, na vile tunaanza ushuhuda, Mungu uwe pamoja na sisi, ukatupa nguvu tukaendelea moja kwa moja, tusisahau, tusikosee, kwa sababu wewe unaweza kuturekebisha. Roho Mtakatifu ukatuelekeza tunapoteleza, ukaweza kutuelekeza tunapoanguka, ukatuinua Jehova. Ninasema asante, nashukuru Baba, nimeomba katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai, nasema amen.
Amen. Karibu sasa tuendelee.
Naanza ushuhuda wangu sasa. Vile nimesema ya kwamba majina haya ndo yangu ya Kisomali, Ifra Noor Warsame. Nimetoka kwa jamii ya Wasomali na familia ya watoto 8. Pale mwanzo tulikuwa tunaishi Tanzania, Singida, walikokuwa wazazi wangu. Lakini baba alipofariki, mama akatuchukua kuturudisha Kenya. Alipoturudisha Kenya mama nikiwa na miaka 4. Kwanza tulienda sehemu inaitwa Isiolo. Kuna sehemu Kenya inaitwa Isiolo. Tuliishi pale na ndo hapo nilianzia shule ya chekechea na huku nikisoma madrasa, yani shule ya Kiislamu ama ya kidini. Nilipofika darasa la kwanza, la pili, mama yangu alikuwa mgonjwa sana, akawa na diabetes au ugonjwa wa kisukari. Lakini kabla hajulikani ya kwamba kuna ugonjwa wa kisukari, aliugua sana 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 sana. Kapitia maumivu ya ugonjwa kwa muda mrefu. Baada ya muda sana kama miezi 6 hivi ndio kuja kujulikana ya kwamba ako na ugonjwa wa kisukari. Na hapo ilikuwa imefika stage ambayo hakuna kurudi nyuma tena. Yani no return, ya kwamba sasa imemaliza kabisa ile sukari. Baada nikiwa shule nimeanza darasa chekechea, darasa la kwanza, nikiwa darasa la pili kuna Compassion walikuja pale shuleni ambayo wametoka kwa kanisa ambayo inaitwa Methodist Church. Kanisa ambayo inaitwa Methodist Church walikuja ile shule ambayo pale nilikuwa nasoma, ni shule ilikuwa ya serikali. Wakaanza kuuliza, kutafuta watoto yatima, watoto maskini ambayo hawana uwezo wa kujiendeleza kimasomo, waweze kuwafadhili. Mimi nikawa mojawapo wa hao watoto yatima, kwa maana sikuwa na baba na mama alikuwa mgonjwa, hakuwa na uwezo wa kuniendelesha zaidi, ama mahitaji mengine sikuwa naipata. Sasa tukaandikwa majina pale Compassion, ikawa kila Jumamosi lazima tuende pale Compassion. Tunashinda huko asubuhi mpaka jioni, labda tunaandika mabarua, tunafundishwa neno la Mungu na pia tunaimba. Yani tunakaa kwa mazingira ambayo tulikuwa tunakutana na watoto wametoka kwa jamii tofauti tofauti, kwa upendo, kwa uzuri na kuweza kusaidiwa. Lakini kitu ambaye nashukuru Wakristo ni kitu kimoja, na mpaka leo nitasema ya kwamba Kuna Compassion ya Wakristo, lakini wanafadhili watoto Waislamu na wanafadhili watoto wa Kristo. Hawabagui. Hawabagui ya kwamba watoto Waislamu na Wakristo, walikuwa wanachukua wote. Yaani hapo nawashukuru Wakristo sana na Mungu awabariki, muendelee hivyo tu, Mungu atawabariki. Pale tulikuwa watoto tofauti, Waislamu na Wakristo. Na hawakuwa wanatulazimisha sisi tuwe Wakristo ama tuimbe au tufanye, ilikuwa hiari yako wewe. Sasa tulikuwa tunaendelea hivyo Jumamosi kwa Jumamosi kwenda. Na huku naendelea kusoma madrasa. Nikaanza kufanya vitu tofauti na imani yangu mimi, imani ya Kiislamu. Tofauti ipi? Pale Compassion tulikuwa kuna walimu pale walikuwa wanatufundisha wimbo na maombi pia. Lakini vile nimesema pale ya kwamba sio lazima. Unakuwa tunaambiwa, watoto wanaambiwa kwamba nani atatuombesha leo? Mimi nashtukia nimeinua mkono juu ya kwamba mimi naombesha. Niko miaka 8. Sasa unakuta watoto wenzangu ambao ni Waislamu wenzangu walikuwa wananigonga mkono kuniambia bwana unainua mkono na wewe ni Muislamu. Lakini ukiniuliza mimi wakati huo nilikuwa nainua kwa lipi? Yaani sikuwa najua ni kwa nini. Lakini najishtukia nimefanyaje? Nimeinua mkono. Na mwalimu akiniambia utaombesha Ifra, nasema ndio nitaombesha. Lakini wakati naombesha kwamba ujue kwamba mimi sijaingia kanisani wala sijui Biblia. Lakini nitaombesha maombi ambayo naambiwa kwa sikio yangu. Yaani kuna sauti inaniambia yale ambayo naomba pale. Automatically tu ninaomba. Ni kama mimi nimezaliwa kwa Ukristo. Hivyo hivyo pia tukaambiwa tena saa zingine nani atatuimbisha? Mimi sijui wimbo wa kikanisa. Sijaingia kanisani. Lakini nashtukia nimeinua mkono, ninaimba wimbo ambayo inakuja kwa akili yangu. Lakini baada ya hapo ukiniuliza wewe ulikuwa naomba, ulikuwa naombaje? Hapo sasa siwezi kurudia tena yale nilikuwa nasema. Nilikuwa nimesahau hata sijui nimesema nini. Ikawa nafanya hayo kwa muda mrefu. Na baada hapo nakuta saa ingine nakutana na mtu namwambia mambo ya Mungu, lakini mambo ya Mungu sio kwa upande wa dini ya Kiislamu. Nilikuwa naanza kuongelea, ukiona vile maneno yale naongelea kuhusu upande wa nini? Wa Kristo. Lakini ukiniuliza wewe mtoto, wewe Muislamu, wewe Mkristo, mimi nakwambia mimi Muislamu. Lakini yale nasoma ni tofauti na imani yangu mimi. Saa zingine nilikuwa natoroka, naambia watoto wa tunasoma darasa moja, njooni mseme ya kwamba tumeitwa scout shule ama tumeitwa kwaya shule Jumapili kwa mazoezi, ili mimi niende kanisani. Sasa watoto wengine wanakuja nyumbani pale wanasema, tumeambiwa na mwalimu tuje, kumbe si twendi pale, nilikuwa naenda kanisani. Kanisani yenyewe sijui Biblia, lakini nataka kaa tunasikiza tu. Yaani nilikuwa nafanya vitu tofauti tofauti. Baada ya mama miaka 8 hiyo ambayo labda bado sijatoka darasa la pili, mama alizidiwa kweli akawa mgonjwa zaidi. Siku moja nikaenda pale kanisani pale Methodist Church ambayo tulikuwa tunafadhiliwa. Ilikuwa nakumbuka Jumamosi, mchungaji alikuwepo na kwaya pia. Nikamwambia mchungaji, leo nataka unifuate kwetu ukaombee mama yangu. Akaniambia, Ifra, nitakufuataje kwenu? Wewe umetoka kwa jamii ya Waislamu tena wa Somali. Nitaingiaje? Nitaanzia wapi? Unataka mimi niuawe? Unataka nipigwe? Mimi nikamwambia sasa, mchungaji, kama wewe hunifuati na mimi leo kwa hii madhabahu sitoki. Nitakaa kwa hii madhabahu hapa. Hata mnifungie tu kanisani, mimi nilale hapa mpaka unifuate kwetu. Sasa sijui kwa nini sijaenda kwa mashehe kuambia kuja asomee mama yangu. Lakini nashtukia nimeenda kwa kanisani pale, nakatalia pale madhabahuni, nimekaa chini. Baada ya hapo ule mchungaji na nakumbuka wakwaya wawili na mzee wa kanisa wakaamua kuona mimi kweli nimekataa kabisa kutoka pale, ikabidi hamna namna kunifuata tu. Waliponifuata nikaingia pale nyumbani pale. Pale kaka yangu amejenga mkubwa na nyumba ya mama yangu pale kwa pembeni pale, ambayo mimi nilikuwa nalala na mama yangu kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa mwisho. Nikakuta kaka zangu wamekaa chini ya mti. Lakini cha ajabu hawajaongea na mimi wakati nimeongea na wachungaji. Na mmoja wale kwaya alikuwa amebeba gita. Tukaingia paka kwa pale mamangu alikuwa amelala. Nikamwambia mamangu kwa Kisomali. Nikamwambia kwa mamangu kwa Kisomali, hoyo ogolao dadkan inay Ilaahay ku bariyaan, Ilaahay waa mid ah. Ilaahay laba maaha, Ilaahay waa mid. Maana hivi Ya kwamba nimemwambia kwamba kubali hao wakuombee kwa sababu Mungu ni mmoja, hakuna siku Mungu ni wawili. Kweli mamangu akanisikiza. Akaniambia sawa, mimi waniombee, lakini mama hapo ujue kwamba hako mahututi, yuko kitandani wa kugeuzwa huku, kugeuzwa huku. Yaani anafungwa pampers kama mtoto. Basi wale tukaimba wimbo ya kuabudu. Baadaye wakamuombea. Baada ya kumuombea, baada ile ya kumuombea, akamuombea, akamuombea, baadaye akaniuliza, muulize mama kama atataka kufanya nini? Kumpokea Yesu. Basi nikauliza mama yangu kwa Kisomali kama atakubali kumpokea Yesu. Kweli mama hakukataa. Alikiri kwa ulimi wake ya kwamba amekubali kumfuata Yesu. Na hapo akamsalisha sala ya toba. Baada ya hapo tukachukua mchungaji na wale wageni kuja nao nikawasindikiza. Kumbuka nilikuwa miaka 8. Nilipowasindikiza wakati wa kurudi sasa. Niliporudi wale kaka zangu walianza kunichapa na mkanda ya suruali. Yaani walitoa mkanda ya mshipi ya suruali zao wakaanza kunichapa, huyu ananipiga huku, huyu ananipiga huku, huyu ananirusha, nikawa kama mpira. Nimekaa katikati. Huyu ananigonga huku, huyu ananigonga huku. Anasema wewe mtoto umezidi. Unatuletea paka hao makafiri, paka hao makristo kwa nyumba. Wewe mtoto umezidi kabisa. Unataka kutuaibisha sisi, unataka kutudhalilisha sisi. Nikapigwa. Sasa mama hana uwezo wa kunisaidia, yuko kitandani. Yeye ni kuongea tu pale kusema acheni mtoto mtamuua, acheni mtoto mtamuumiza, lakini hakuwa anaweza kuondoka kwa kitandani kunisaidia mimi. Kazi ilikuwa ni kulia na maumivu. Baada ya wiki moja mama yangu akazidiwa kwamba sasa ni roho tu. Ule usiku mjomba wangu alikuwa pale kwa hiyo room ya mama yangu na ndugu zangu, nikatolewa mimi pale nikapelekwa nyumba ya kaka yangu pale. Kumbe alishajua kwamba mama anakata roho. Nilipopelekwa pale nikalala. Lakini kukaa kulala kidogo nikaamuka kwa usingizi nikipiga kelele nikisema mama yangu ameshakufa, mama yangu amesha roho inamtoka. Na kweli mama yangu akatoa roho ilikuwa inamtoka. Yaani kama mama yangu Mungu alikuwa ananionyesha mimi. Nikaruka nikaanza kulia, ananiambia hamna mama yupo, lakini akasema usinidanganye mimi nimeshaona. Na kweli mama alikuwa ameshakufa. Asubuhi ndio nikakuta watu wamejaa msiba, mimi kulia sasa nikajua hapa sasa ndio vita vyangu vitaanza kwa sababu sina wa kunitetea tena. Basi mama aliposhazikwa, kwanza kabla mama hajazikwa pale, kabla roho hajakata, nirudi nyuma kidogo. Mama aliniambia kwa hali ambayo unapigwa hivi, najua ninakufa, lakini nikufa toroka kwa wachungaji, kwa makanisa ambayo hawaenda ukae kule, utakuja kuuawa wewe. Sitasahau hiyo neno mpaka leo. Basi mama alipofariki, ikawa sasa wale wa Compassion wanaendelea kunisaidia, kuna vitabu, mauniform, begi, naendelea kusoma ile shule. Sasa mimi nayo pale shule Compassion pale walikuwa wakifunga shule watu wanakuanga na seminar yao ya 2 weeks. Wanaenda wanakodi shule za sekondari. Wanaenda kule wanakodi shule za sekondari, wanaita watu, wanaita wachungaji kutoka sehemu nyingine, wanafanya seminar pale. Mimi nikisikia kuna seminar, nachukua vitabu vya begi yangu ya shule, natoa vitabu na nguo, natoroka nyumbani. Ninaenda kule kwa seminar. Wachungaji ananiambia sasa tutatafutwa, naambia mimi siendi. Na mimi napewa kitanda changu. Nakaa hapo mpaka semina ishe. Nikirudi ninapigwa. Kesho yake niko madrasa ninasoma, naenda kusoma Qur'ani. Lakini haya yote ambayo nilikuwa nafanya tofauti na imani yangu, mimi sasa wakati nilikuwa mtoto sielewi nafanya nini. Tukaendelea pale na kule darasa ni mpaka darasa la 8. Nikamaliza darasa la 8. Nilipomaliza darasa la 8 kweli nilifanya vizuri. Nilipofanya vizuri wafadhili walikuwa wanalipa 50% na wazazi walipe 50% kwa sababu ni Compassion ambayo ilikuwa changa ndio wameanza, hawakuwa bado na nguvu ya kuweka mchango wote, kupeana mchango wote. Sasa yule kakaangu mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Hassan, sasa ni marehemu, akawa hataki kunisomesha. Akasema mimi nikusomesha uende kufanya vituko vyako vya Kristo Kristo hapa, haya ambayo unasema sema unajua nakimbishana kimbishana hapa na Kristo. Wewe siwezi kukusomesha mimi. Nikawa nalia, wenzangu wanaenda sekondari, mimi ndio hivyo. Ikabidi niende pale ambapo anafanya kazi yeye. Anafanya kwa City Council. Kwa manispaa. Nikaenda kule nikawaelezea mkubwa pale kwamba mimi sina wazazi, sina baba na mama. Lakini nafadhiliwa mahali fulani, nasaidiwa kiwango fulani, na huyu kaka yangu hataki kunisaidia. Sasa mimi nitaenda wapi?
Akaitwa kweli ofisini kuuliza, akakataa, akakana kabisa. Akasema mimi sijasema hivyo. Lakini yule alinielewa, ule mkubwa alinielewa pale. Ikabidi sasa yeye akatoe mshahara pale pale ofisini. Ile kidogo ambayo ilikuwa inatakiwa ya kuongezea ili mimi niende nisome. Kweli nikapelekwa shule form 1, lakini akaniapia kwamba tutaenda Somalia, hapo siwezi kaa. Ili mimi anidhibiti kabisa. Kweli alifanya bidii kuchukua transfer kwenda Garissa. Nafikiri mnajua Garissa ni mpakani wa Somalia na Kenya. Ambayo Garissa hakuna tofauti na Somalia kwa ile maeneo yake, yani kwa ile sheria yao na dini vile imeshika pale. Tukahamia kule. Akafanya juu na chini, tukaenda kule. Lakini kaelezea wale Compassion, akaniambia ile shule utaenda utuelezee na ukatupia namba yao, sisi tukawa tunawatumia ile kidogo kidogo ili waendelee kusoma. Wakanipa namba yao ya simu. Basi ikabidi tuhame wapi? Mpakani kule Garissa. Na pale ambayo nyumba yetu ilikuwa tumehamia, yani hapa unaona Somalia ile mabati. Lakini sasa mimi nikapelekwa kwa shangazi yangu upande wa pili, yani upande wa Somalia. Ili hapo sasa waweze kunikomesha mimi. Nikawa shule nakuja kusoma huku upande wa Kenya, jioni tunarudi kule kwa sababu tunatembea tu, sio pambali. Ni kama vile Namanga ya Kenya na Namanga ya Tanzania. Basi tulipoenda kule, ile shule nilikuwa nasoma inaitwa Garissa Girls ama Nep Girls. Hapo ikawa sasa pale sisi wote hakuna cha Mkristo cha Muislamu, lazima uvae hijabu. Hata kama ni Mkristo, it is must uvae hijabu. Na uvae hiyo sketi ndefu na kila kitu. Sasa nilikuwa nasoma pale shule, wakanipeleka kwanza boarding. Waliponipeleka boarding, kuingia pale boarding ikawa sasa Wakristo hakuna ruhusa ya kufanyaje, ya kwenda kanisani. Kwa sababu pale Garissa kuna unaweza kukuta kanisa moja hapa, nyingine huko kule. Lakini sio rahisi kule pande wa Somalia hakuna hata kanisa hata moja. Hapo nikafanyaje? Nikapelekwa baada kupelekwa boarding, ikawa sasa mimi nakaa na wale Wakristo. Wale Wakristo. Basi wale Waislamu ikifika Ijumaa wanaenda msikitini. Ya kwamba wanapewa ruhusa ya kwenda msikitini. Wakipewa ruhusa msikitini, Wakristo wanabaki pale, mimi nabaki na wale Wakristo. Nikibaki na wale Wakristo, utafikiri mimi sasa ndio najua dini, najua kila kitu, naanza kuwafundisha wale. Tunaingia kwa darasa moja. Naanza kuwafundisha. Lakini ukiniuliza yale nilikuwa nawafundisha ni ipi ama ni nini? Yaani yanakuwa natoka kwa nikuja kwa akili, yani kama naletewa kitabu nzima za Biblia. Naanza kuwafundisha. Sasa katika shule kulikuwa na mwalimu mmoja tu Mkristo. Akawa kwanza kuniuliza kwamba wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, mbona sikuelewi? Namwambia mimi ni Muislamu. Namwambia mimi ni Muislamu. Lakini kwa nini? Nikamwambia mimi sijui. Yaani nafanya. Basi muda kwa muda wale watoto ambao tuko jirani na wao wakaenda wakamwambia kaka zangu ya kwamba mimi ninabaki kanisani. Nabaki na si kanisani, nabaki shuleni na watoto wa Kristo, siendi msikitini. Ikabidi nitolewe shule ya boarding au bweni nikapelekwa day ili niwache kubaki na wale watoto ambao ni wa Kristo moja moja. Sasa unaweza kukuta shule nzima kuanzia form 1 mpaka form 4 ni watu 10 tu ndio Waislamu, wa Kristo. Na hao watoto wa 10 wa Kristo ni wale ambao familia yao labda ni daktari, wazazi daktari, wazazi walimu, wazazi polisi, hivyo, lakini sio kama vile yani mazingira ya kwamba Wasomali tunaishi pale kama ndio jamii ya pale. Hapana, ni watu wametoka kule bara na kuja huku kwingine. Basi ikawa naendelea hivyo, baadaye kupelekwa bweni, nikaambiwa sasa ujinga wako utakuwa nawacha, hakuna kitu utakuwa unafanya kule. Sasa sheria ya pale, sisi wasichana tukitumwa sokoni lazima ufuatishwe kijana mdogo kama miaka 10 unaenda naye. Kwa sababu haturuhusiwi kusimama na kijana yoyote yule tumesoma naye, iwe ni jirani, iwe ni nini, hakuna kusalimiana. Yaani ni sheria. Hakuna kupanda boda boda, mwanamke apande boda boda. Hasa kwa tunatembea na mguu, tunapatisha kijana pale, unaambiwa aende mpaka sokoni. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya pale. Wakati nilifika kidato cha tatu. Wakati nilifika kidato cha tatu, Yesu akanitokea mimi kwa room, Chumbani kwangu ambaye nilikuwa, yani chumbani kwetu ambaye nilikuwa nalala na binamu yangu anaitwa Farhia. Yeye yuko kitanda huku, mimi nalala huku. Yesu alinitokea kivipi? Kulikuwa mwanga mkali ilikuja, tulikuwa tunaogopa, tunazima, hatuzimi bulb. Bulb inawaka kwa sababu ya kuogopa. Yaani mwanga mkali ilikuja kwamba ilizima ile balbu ambaye yani mwanga mpaka ufanye macho hivi, yani kwenda kuja kuangalia vizuri. Yesu amepaa pale. Sasa mimi mara kwanza nilikuwa nasikia sauti inaniambia Ifra, Ifra. Sasa mimi nafikiri binamu yangu, namwambia acha kunisumbua nilale. Wewe unanisumbua unaniitaita nini? Lakini vile anarudia kuniitaita, ile sauti inaendelea kuja karibu karibu, mpaka anakuja kama masikio, sauti kubwa zaidi. Mwisho nikaogopa nikaamka. Nilipoamka kuangalia nikaona Yesu amepaa pale, yani kama amehang. Hayuko chini, hajakanyanga kitu, amehang, hajakanyanga chochote. Sasa nikaogopa. Nikaanza kuogopa. Kwa sababu nimeogopa, nikasema huyu ni jini au ni nani? Kwa sababu kwa Waislamu kuna jini Waislamu na jini wa Kristo, vile wana believe wao ya kwamba kuna jini wa Kristo na jini Waislamu. Ya kwamba jini Waislamu ni wazuri lakini jini wa Kristo ni wabaya. Sasa na saa nyingine ukijiuliza ya kwamba jini ambaye amelaaniwa na shetani amelaaniwa na Mungu akarushwa huku duniani, lakini kunasemekana kuna jini ambayo yuko mzuri. Sidhani kama kuna jini aliyebaki kule Mungu alimbakisha kule, wote walishushwa na kalaaniwa. Lakini Waislamu wanasema kuna yule mzuri na yule mbaya. Sasa kwa yale tulikuwa tunafundishwa mambo majini, nikadhani yule ni jini. Nikaanza kukemea kwa Kiislamu nikisema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo ni kukemea. Lakini ile a'udhu billahi bado haondoki, yupo. Sasa ndo akaniambia kwa Kisomali, mimi ni Isa bin Maryam, na bila kupitia mimi huwezi kuona ufalme wa mbinguni, na nimekuchagua wewe katika familia yako uweze kuokoa familia yako na jamii ya Kisomali kijumla. Na yale ulikuwa unafanya tangu utotoni na dhehebu, yani tofauti na imani yako, ni mimi nilikuwa nafanya ufanye. Ndio nikasema okay. Kumbe yale nilikuwa nafanya katile naongea vitu vingine tofauti na imbisha sijui naomba sijui nafanyisha nini. Yale kumbe yeye ndio alikuwa anafanya mimi nifanye. Aliniambia wazi ni yeye. Akaniambia nataka uambie familia yako ukweli ya kwamba mimi bila wao kupitia mimi ama kukiri mimi hawawezi kumuona mfalme wa mbinguni. Hawawezi kuona ufalme wa babangu. Waambie. Sasa mimi nikaambia nitawaambia vipi? Nitawaanzia wapi? Kwa jamii yetu ambayo unawajua walivyo Wasomali. Wao na Kristu, wa Kristu ni kitu tofauti, ni moto na petroli. Yaani hata ukitaja wewe ni kuuawa tu na visu. Nitaanzia wapi? Akaniambia kumbuka na mimi niliteseka msalabani kwa sababu yako. Hapo hata sijui msalaba ni nini. Lakini ananiambia. Hapo akaenda, balbu ikawaka, akarudi tena siku ya pili. Siku ya pili tena akakuja vile vile. Sauti yale yale ananiita. Ananiambia bado hujasema, nilikwambia useme. Nikamwambia mimi naogopa, nasemaje? Ananiambia lazima useme. Waambie mimi ndo njia tu. Na kweli wakati nilikuja kuingia kwa imani vizuri, nilikuwa kitu kuna aya moja katika kitabu cha Qur'ani 43:61, Allah mwenyewe anasema hivi, ujio wa Isa bin Maryam ni ishara tosha ya kuonesha mwisho wa dunia imefika. Na akaendelea kusema hapo chini ya kwamba na hiyo ndio njia iliyonyooka. Kumbe na yeye alikuwa anajua njia iliyonyooka ni nani? Ni Yesu. Kumbe ndio kwa maana hata Yesu alikuwa ananiambia wakati ule, bila kupitia yeye sitaona mfalme wa mbinguni. Nilikuja baadaye kuona ile aya nikasema kumbe yale alikuwa ananiambia ni kweli. Kwa sababu Allah mwenyewe amesema hiyo ndio njia iliyonyooka. Basi hapo nikaona hapana. Nikasema nitasema, nikaanza kubabaika kwa sababu sasa sielewi ni mwanadamu ni jini naongea. Na sasa nilikuwa natetemeka. Kama mwenyewe hata kama ni wewe mwanadamu kama wa kawaida, ukiona mtu amehang pale na kuongelesha utakuwa na wasiwasi. Nikawa natetemeka. Nikasema nitasema kesho. Lakini hata kesho yenyewe kuanza kutamka kusema nikashindwa, naanzia wapi? Nikashindwa kabisa. Niliposhindwa siku ya tatu sasa akaniambia leo sitoki hapa paka uambie. Siku ya tatu kuja sasa. Nikaona bwana hapa sasa mambo yamekuwa hatari kwangu. Nikaamsha yule binamu yangu, nikamuita, nikamwambia njoo, unaona nani pale? Kuna kitu naona pale. Ananiambia mimi sioni. Huoni kabisa? Mimi sioni. Na balbu inawaka. Inawaka tu. Kwani balbu imezima? Na kweli balbu imezima, lakini anaona inawaka. Sasa Yesu akabatasamu akaniambia, sijamchagua yeye, nimekuchagua wewe, wewe ndio kwa maana unaniona. Ndio Mbona ikakuwa mtihani kwangu? Sasa na huko anaendelea kuniambia uambie kweli. Sasa mimi najaribu kuongea naye kumwambia nitamwanzia wapi? Binamu yangu anashangaa ninaongea na nani? Anauliza naongea na nani? Ananiambia mwambie. Ikabidi niseme tu, nikamwambia mimi naongea na Isa bin Maryam, amesema bila kupitia yeye hatuwezi kuona ufalme wa mbinguni. Yaani hatuwezi kuingia peponi kwa Kiarabu au tuseme Jannatul Firdaus. Hatuwezi ingia bila kupitia yeye. Akaniambia ah, hiyo mambo ya shetani hiyo. Sasa kuona kweli serious mimi naongea na mtu na niko serious, akatoka nje kwenda kuita shangazi yangu ambaye ndo mama yake. Mama yake akampigia mandugu zangu wote wakakuja pale. Kuja pale sasa hawajaingia direct kwa nyumba. Wakachungulia kuanza kuniangalia. Wanaongea kweli na mtu. Na kweli nilikuwa naongea niko serious kama naongea na mtu ambaye anapo pale. Sasa wakati nilikuwa naendelea kuongea, wakaingia akaniambia wewe unaongea na nani? Huku sasa hawa wananitisha wanataka kunipiga na huku nayo naogopa. Yule yuko pale ambaye amehang pale yuko ananiambia mimi niseme niwaambie niko katikati yani sasa hapo na babaika naogopa. Ikabidi niseme. Nimeambia ni Isa bin Maryam alikuwa hapo ameniambia ya kwamba bila ya kupitia yeye hamtaona ufalme wa mbinguni. Kwanza kaka yangu akanipiga ngumi hii jino ikatoka. Hii jino baadaye tukaweka baadaye. Akanipiga jino. Damu ikaanza kutoka na huku kuvimba. Akaniambia tumekutoa kule bado unaendelea na mambo yako hujaacha. Nikamwambia mimi sasa nitaacha, naambiwa yuko hapa muone, nikaanza kulia sasa. Wakaona kwamba jini imeniingia mimi. Kwa sababu hawa wana believe jini mapepo ya majini ikikuingia. Kwa hivyo kwa maana kwamba kuna jini wa Kristo na jini wa Muislamu. Ya kwamba majini wa Kristo ndio wameniingia mimi. Ikabidi kesho yake watafute makondoo wa kuchinja ili waite mashehe wanisomee mimi Qur'ani. Na katika kitabu ya Qur'ani kuna aya zinaitwa ayatul ruqya, ni aya za majini. Ambaye mtu akiwa na majini unaweza kumsomea, na hata ukitaka kumroga mtu kumtumia mapepo ya majini unatumia hayo hayo. Basi kesho yake wakaita hizo wakaita hao mashehe na wakaleta mbuzi hizi mbili. Moja sijui anasema kichwa nyeusi, nyingine kichwa nyeupe, kulingana na ile masharti yao. Nikawekwa katika chumba moja hivi. Wakanikalisha pale. Kesho, sasa ndio kesho yake asubuhi. Nikazungukwa na mashehe kama watano na fimbo. Hiyo fimbo wakati wanakusomea zile aya majini ati wanachapa majini itoke. Na hiyo jini iseme ilitoka wapi na ilitumwa na nani. Wakaendelea kunisomea hizo maaya ruqya ambayo ndio maaya za majini. Huku akinichapa nikilia nikisema jamani mimi sina majini. Mimi sina majini, mnanipiga bure naumia. Mnaona kama mnapiga jini lakini ni mwili wangu mnaniumiza. Hawa hawasikii. Nikaanza kulia sasa, nikaanza kumwambia ewe Yesu ama ewe Isa, kama ni wewe kweli ulinitokea basi angalia maumivu ninapitia hapa, basi niokoe. Na hiyo adhabu napigwa hapa. Kama kweli wewe ndo ulinitokea ni wewe. Kweli baada ya kuomba na nilikuwa nalia, lakini sasa singeomba kwa sauti wanisikie yale nasema, nasikuwa naomba kwa moyo. Yesu akaja katikati yao pale, mimi tu namuona. Akaniambia ile Qur'ani wanasoma itakuwa kama ni wimbo ya lala bayani, wimbo kunimbia ile mtoto lala. Na ile fimbo ananichapana itakuwa inanipapasa, mimi nitalala fofofo ya usingizi unono, lakini nitasikia yale ambayo watakuwa wanabishania wao. Kweli baada ya muda nikasinzia kabisa, nikalala, yani mpaka na koroma naanza kufanya krrr, lakini hao wanaendelea kufanyaje kunichapa. Lakini sauti nikaanza kusikia sikio yangu wanabishana, nasema ni jini imetoka. Ah, na ni huyu vipi tunampiga na hasikii na hizi fimbo zote. Wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Sawa, sasa wameacha kunipiga, wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Kutotofautiana ile maneno yao kubishana, ikabidi sasa wakatoka nje. Wakatoka nje, mimi nililala kama saa mawili. Nikakuta sasa ndo wanapakua chakula wanapika. Wanapakua chakula wanapatia watu wale. Wao wakaniletea mimi chakula. Lakini waliponiletea chakula na ile nyama, sauti ikanikujia ikaniambia usile hilo chakula. Waambie ya kwamba kafara yako ilimalizwa msalabani, wewe huli ile nyama kwa sababu imechinjwa kafara ya majini. Mimi nikamwambia hivyo ya kwamba kafara yangu imefanya nini? Imeishia msalabani. Ya kwamba kafara za majini mimi si sili. Wakaniambia umejulia wapi makanisa? Umejulia wapi mambo ya msalaba, sio mambo ya kafara za msalabani? Nani alikuambia? Nikamwambia mimi nimeambiwa na Yesu. Wakaambia uachi, nikasema mimi ndio naambiwa sasa, nasema ambaye kitu naambiwa mimi. Wakaniacha wakaenda. Sasa ikawa sasa ni adhabu kwangu. Adhabu ipi? Asubuhi kama sijaenda shule lazima nifanye kazi nyumbani. Yaani watoto wengine Wavae uniform ashaenda. Mimi ndo madhabu ya kupata kazi, nichelewe shuleni, nipigwe. Nisifanye homework, mwalimu aliulize homework nipigwe. Yaani kama adhabu huku nyumbani nikuja niambiwe mimi nipike, nipigwe. Ikawa kazi ni kupigwa kama punda kwa familia yenu, ndugu zako, shangazi zako. Baada ya hapo nikafika kidato cha 4. Nilipomaliza kidato cha 4 nilipita mtihani vizuri, lakini wakakataa kunipeleka university. Wakaniambia sisi tukuendelea kusomesha ili uendelee kutanua hii mambo ya Kristo Kristo hatuwezi. Wakanitafutia mume ambaye ni mwanajeshi. Na huyo mume alikuwa ni mtu mkubwa kuliko mimi, nilikuwa miaka 17 na yeye ako na miaka 48. Ambaye amewahi kuoa mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Akioa akiwacha, akioa akiwacha. Sasa mimi ndio sasa mke wa tano. Mimi ndio mke wa tano. Lakini alikuwa anaoa anaacha, anaoa anaacha. Sasa nikaambiwa ili upuzi wako huu uache mambo ya Kristo Kristo, lazima tukuozeshe. Hakuna cha kusoma university wala hakuna cha nini. Sasa mimi hapo sina baba, sina mama, sina pa kukimbilia, sina chochote pa kukimbilia. Watu wote, familia yote wamenigeukia mimi. Nakimbilia nani? Najua nani? Ikabidi tu sasa nikubaliane na hali. Kweli nikaozeshwa harusi na mtu ambaye miaka 48, mimi niko miaka 17. Paka hata mnaenda supermarket na mtu mnakutana wanafunzi wenzako wanakuuliza ni baba yako. Inabidi tu najificha nasema lakini sasa hapo nimebanwa, yuko hapa kwa hapa. Ni mtu ako na uwezo, tajiri tu. Alikuwa anaishi kwa nyumba ambayo ya juu ya ghorofa, ghorofa juu, chini na juu, yani nyumba ya ghorofa, nalala huko juu na nyingine chini. Nikatafutiwa msichana wa kazi ambaye anatoka upande wa Tana River. Upande wa Tana River kule Garissa kuna Tana River, upande wa pili kuna hata Wakristo wanaishi kule. Lakini anakuja kufanya kazi huku, jioni anaenda kulala kule. Hapa palaliki Mkristo yoyote jioni usiku. Inabidi mpaka waende walale kule kwao. Nikashukuru Mungu naye ni wa ajabu. Akaniletea msichana wa kazi Mkristo. Si ati wasichana wa Kiislamu wa Kristo kazi hamuna, wapo. Mungu tu ana maujiza yake. Sasa nikaingia kwa ile ndoa. Kuangalia na ile ndoa, unajua niko na umri mdogo, sijui mambo ya ndoa, sijui mambo ya mwanaume, sijui, kwa sababu kwetu tulikuwa tunachungwa kiasi ya kwamba hauruhusiwi kukutana na mwanaume yoyote ama kuwa karibu na mwanaume yoyote. Ya kwamba wanafadhili ubikira kama ile ya zamani. Hakuna. Sasa ikawa mimi nikulia, ni kama sasa ule mume ananibaka mimi, kwa sababu sasa ni kitu kufosiwa na kulazimishwa. Mara nafungwa kamba huku, nafungwa huku kamba ili anibake mimi. Nilikuwa napitia mazingira magumu na mateso kama hayo. Sasa ile kuendelea, nilikuwa naendelea hapo, ule msichana Mkristo nikamuuliza, kule unakoenda hakuna huko mbaya naweza pata Biblia? Akaniambia mimi nitaweza kuletea Biblia, nikampatia hela. Akaenda akaniletea Biblia. Sasa Biblia sijui kusoma, lakini nasoma kama storybook. Naanzia mwanzo nikisoma soma kama storybook. Nikisikia yule mbaba ametoa amekuja anapiga gita, amina ampiga mlango geti pip pip ya gari, nakuta najificha, tunaweka pale kwa dari na naingiza Biblia pale ili asione. Niko na Biblia ili asione ninasoma. Ilikuwa kwa harakati ya kujificha ficha yale ambayo nilikuwa nafanya. Nafanya kwa muda hivyo, nafanya kwa muda hivyo. Akawa sasa saa nyingine naangalia TV. TV nilikuwa naangalia, kuna kipindi mama mmoja Marekani, sijamsahau mpaka leo. Nilikuwa napenda kumwangalia, anaitwa Joyce Meyer. Kipindi cha Joyce Meyer. Napenda kumwangalia sana, nilikuwa namsikiza neno lake pale. Sasa wakati ninasikiza, akinikuta ninasikiza, anakuja ananipiga na nikanyanga za zile za buti za majisi, ananipiga mpaka huko tunatoka damu. Anaambia kumbe vile naambiwa wewe ni Mkristo ni kweli. Hasa na mimi nasema yeye ni kweli, mimi ni Mkristo. Yaani ukiniambia ujasiri ya mimi kumjibu hivyo, sijui ilikuwa inatoka wapi. Na nikijua mazingira niliyopo na familia ambayo nimetoka ama kwa jamii nilipo, ni jamii ambayo ni hatari, mnajua nyinyi. Basi ilipoendelea hivyo hivyo, siku moja sasa. Kabla hapo sasa nikamwambia hajaipata mtoto huyu mbaba. Hajapata mtoto yoyote katika wanawake wote. Ila mimi nikaomba Mungu, nikafunga siku 7, nikamwambia Mungu nipatie na huyu baba mtoto ili aweze kujua yule Mungu ambaye nimemfuata mimi ni Mungu ambaye ako na uwezo. Jidhihirishe ndani yangu mimi ili yeye ajue ile Mungu namfuata. Mimi hiari yangu kuomba hivyo ni vipi? Ili yeye aweze kuokoka. Tukawa kitu hiki kimoja.
Basi nikaomba, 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 kweli nilipata mimba kwanza ikatoka na miezi 3. Nikapata mimba ya pili. Huku akiniambia ukinizalia nitakununulia gari, nitakununulia hii. Mimi namwambia hakuna cha gari, hakuna cha nini. Mimi cha nataka tu uokoke tu. Ananiambia mimi niokoke nikuwe kafiri. Lakini mimi hiari yangu, haja yangu mimi kuomba Mungu hivyo nizae naye. Si kwa sababu nampenda yeye, kwa sababu mimi sikuwa nampenda, nilazimishwa. Ni yeye Mungu akujidhihirisha ndani yangu ili yeye aweze kuokoka tu. Hiyo ndio ilikuwa jambo langu muhimu. Mungu nayo hakuniangusha. Kweli nikapata mtoto wangu wa kike anaitwa Mril. Nilipozaa sasa akaanza kunilia gari, kuniletea hii, kuniletea hii, lakini mimi hata sikuwa na hizo hayo yote kwa sababu najua ni ya dunia tu. Wa pili nikapata mtoto wa kiume anaitwa Nurdini. Watatu ndo Jibrili akiwa na miaka 2.5. Huyu mbaba siku moja akawa analala chumba cha juu. Akawa anashuka kwa stairs, mimi sijamuona, niko na Biblia ninasoma. Yaani nimenogewa na ile Biblia, yani akili yote imeingia kwa Biblia ya kwamba sijajua hata, yani sikuwa nasikia chochote. Niko busy naangalia, sikujua hata step. Kumbe yeye alikuwa ananyatia nyatia na kuja. Alikuwa na kisu kama zile wa Masai, kwa Kisomali sisi tunaita tori ama safe, ambao wanapenda kuweka hapa. Sasa wakawa na ile tori anakuja naye pole pole. Anakuja naye pole pole. Sasa kushtukia mimi nimeshtukia mtu ako hapa. Kuangalia akaanza kufanya ile kisu, kunichoma na kisu. Sasa kufanya ile kisu mimi nikafanya mguu akanichoma hapa. Kisu. Kanichoma kisu na kufanya hivi na kunitarua hivi. Yaani alama kubwa. Aliponifanyia ile kisu pale damu ikaanza kuvuja, akachukua ile Biblia kukatakata na kuchoma kwa moto. Sasa pale akaniambia sasa hii mguu utaozea hapa, hakuna mtu atakupeleka hospitali. Ikawa ni maumivu, kinonda ni kikubwa, yani kikubwa kwa sababu ilikuwa imeingizwa na ikapanda, yani ni kikubwa, sehemu kubwa, shimo mpaka ilifika kwa mfupa katikati ya joint. Sasa maumivu si maumivu, silali, sipalali, yani mguu inauma, imevimba, inafanyia nini? Akaenda akaambia ndugu zangu, ndugu zangu wanasema huyu kafiri, hana maana huyu. Wewe ukikufa unajua, kwa sababu wana believe ya kwamba ukiua kafiri unaenda mbinguni. Ndio Waislamu wana believe. Ndio unaona kwa kitabu chao wanasema kwa piganieni dini yenu. Lakini sisi kwa Biblia tunaambiwa nendeni mkawafunze na mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani tuwafunze, sio kupigana. Lakini kupigana ndo hayo, kupiga kafiri, waue kafiri. Yaani mtu ambaye anakataa dini ya Kiislamu. Sasa naomba ua. Ua. Basi ikawa sasa ile wananifanyia unyama. Wanakuja wananiangalia tu wanasema wewe mpaka usipoacha hii mambo yako sisi hatuwezi kupeleka hospitali. Nikakaa na mamiezi kadhaa, mguu inaendelea kuuma, ikaanza kuingia funza. Imeoza yani. Nikaanza kulia. Nikaanza kuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, Mungu nisaidie, naomba. Waguze tu wanipelekee hiki mguu yangu ipone. Na unisaidie niweze kuponyoka kutoka mahala hapa. Na neno langu ni moja tu, nadhiri yangu kati yangu mimi na Mungu. Nikitoka hapa nikiwa hai, nitumikie Mungu huyu kwa maisha yangu yote. Basi nilikuwa naendelea kuomba, naomba, naomba, naomba. Mwisho siku moja huyo baba akaamka akaniambia, ninakupeleka hospitali. Lakini usijaribu kusema mimi ndio nimekuambia nimekudunga, nimekuchoma kisu, kwa sababu ukizaliwa nitakuua, nitakuua. Nikamwambia siwezi. Kweli tukaenda, akanichukua na gari siku moja. Kwanza alikuwa anapita benki kutoa hela kwa ATM. Kutoa hela kwa ATM, alisahau pini yake ya ATM. Sasa mimi nikaa kwa gari tu, akarudi akakaa kwa kiti pale. Akaniambia, mimi nimesahau pini. Turudi nyumbani kwa sababu hata sikumbuki pini ilikuwa nini. Na nikiweka kadi yangu mara ya pili itamezwa. Sasa mimi nikaanza kutoka kwa nia yangu, nikamwambia Mungu, nioneshe tu hiyo namba nisirudi nyumbani. Nikirudi na nyumbani kutaka kunipeleka tena itakuwa ni issue. Itakuwa tena ni kazi kubwa tena kumtoa pale. Mungu tu nisaidie. Mungu akaniitikia. Namba zake 4 za pin ambayo hajawahi niambia maisha yake mimi ikakuja kwa mbele ya macho yangu. Ilipokuja mbele ya macho yangu nikamwambia ama ilikuwa namba hii na hii na hii. Namba hii na hii, na akaniambia ulijuaje? Wewe ndio nakwambia ni uchawi. Wewe shetani, wewe mchawi. Akanipiga kofi. Ile ngumi ile ambayo uko unatarajia sasa unakuta paka hizo lips zinavimba. Akasema usijaribu kusema mimi nafanya hivi.
Akaenda akatoa ile hela akanipeleka hospitali. Sasa huku na huku sasa inatoa damu, huku imevimba. Yuko hapa daktari hapa amesimama hapa, siwezi sema. Imebidi tu nisimame pale. Daktari akasema, imekuwa vipi? Nimwambia tu nimeanguka, kuna wire ilichoma, kitu kama hicho, kwa siwezi kusema. Yuko pale. Sasa daktari kuangalia pale ile nyama za hapa juu ya kwamba zimeozaoza. Yaani hii hapa ambayo ya kwamba haiwezi kushoneka. Ya kwamba uzi kingine ni kujikata, nyama inajikata kwa kuoza. Ikabidi nikatwe nyama mapajani. Nije nibandikwe huku iweze kushoneka. Akatoa mafunzo akaanza kuambia hii mguu ingekaa wiki nyingine, mwezi mwingine mmoja basi ingebidi tufanyaje? Ingekatwa mguu. Sasa akawa wananitoa nyama huku kwa mapaja, wananibandika huku kwa sababu ilikuwa shimo ambayo nyama hata hamuna tena. Na ile nyama ambayo iko hapo juu imeshakuliwa na ile funza haiwezi kushoneka. Kabandikwa ikaanza kushonwa. Nikarudi nyumbani. Huku nikapewa tu madawa na mapainkiller, nikarudi nyumbani. Nilikuwa nakaa kwa wheelchair miezi 8 kwa wheelchair bila kutembea kwa sababu ya hii mguu. Baadaye baadaye wakaanza kunimagia maji moto kwa hii hapa ankle, kwa hii joint ya ankle. Maji yanachemshwa kama ya kuku. Namagiwa hapa. Yaani ili nisitembee nisitoke pale. Yaani niwe kiwete nisitoke pale kabisa. Sasa ile ngozi zinatoka zinauma. Mpaka leo hii mguu kuna wakati nafika inavimba yenyewe tu. Pale kwa ankle zinavimba mpaka viatu siwezi kuvaa. Hata masehemu mengine naenda kualikwa kwa kuhubiri unakuta nikimove na viatu vile naenda kuhubiri na mguu naanza natoa viatu naanza kuhubiri bila viatu ajili ya mguu kuuma. Ikawa sasa hii mguu kwa sababu ya kuchoma na maji moto pamoja na ile magoti inakuja inauma kuanzia huku mpaka huku. Kwanza wakati kama ya mvua ya baridi ndio inauma zaidi. Sasa na hii zaidi kwa mpaka naambiwa sasa mpaka uende Muhimbili upigwe pasi. Na pasi kupigwa pasi, pasi uweke kwa mashine kwa mguu. Ni mpaka uende na wiki kwa wiki unaenda kunaenda na hela. Sasa mimi siwezi, lakini naomba Mungu ataendelea kunisaidia hapo. Baada ya hapo nikakaa kwa wheelchair miezi 8. Wakaona mimi bado si naendelea tu na ile kuangalia kipindi changu. Biblia nikatuma tena yule dada Biblia ya pili. Na nasoma na ficha kule. Sasa watoto wangu wakiwa wanacheza hapo nje kwa miaka 4 5, wakisikia tu gari pip, mama mama ficha ficha Biblia, ficha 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 baba huyo. Ilikuwa kazi ni maisha ni hayo. Mara ya mwisho wakaona mimi siwezi. Wakachukua akanifungia ndani ya chumba kimoja ilikuwa pembeni, ambayo dada wa kazi alikuwa analala. Nikafungiwa pale, sipewi maji, sipewi chakula. Wakaniambia mpaka utakubali kuachana hayo na acha ndo tutakutoa pale au tutakuua. Ikawa sasa yule mtoto ambaye niko nayo ambaye anaitwa Jibrili miaka 2.5 anatolewa kule anapelekwa na analishwa narudishiwa mimi kuna kwa sababu alikuwa ananyonya. Nakaa naye pale ndani analia kwa sababu yangu, nakaa naye pale ndani. Sasa ile dirisha ilikuwa na wavu wavu. Yule dada alikuwa anajaribu kuweka pipe ya maua ile alikuwa anamwagia hapa ili ajaribu kuingiza maji huko, anakata kidogo pipe ili mimi nifanye hivi nijipate hata maji ya kukauka huko, ya kupitiliza huko. Lakini hata maji ile sipati, tone moja sipati chochote. Nakosa nguvu. Naendelea kuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, wewe ndio ulifanya nipeleke hospitali. Naomba Mungu nadhiri yangu ni yale yale tu, niepushe na hii ili niweze kufanya nini? Kukutumikia milele. Nilikuwa naendelea sasa, wanakuja kila siku wanafungua mlango. Wananiuliza. Wananiuliza, umekubali ama bado? Nasema bado. Alafu kijiuliza sasa ujasiri niko nayo kwa jibu hivyo, nakwambia nilikuwa nashangaa ujasiri inatoka wapi. Lakini nilikuwa najua kifo iko mbele yangu kwa sababu yao. Mwisho akasema leo ndo mwisho, siku ya tatu. Leo ndo nakuja kukubembeleza ya mwisho. Ndugu zangu, kaka zangu wakubwa, huyo mume, shangazi yangu. Kuniambia kwamba leo ndo siku ya mwisho au tunakupeleka kule, tunakupeana kwa wale washababu pale. Uwawe kwa maumivu, na wale wakikushika wanakuua kwa maumivu. Kwa maumivu kivipi? Leo wanakukata masikio, kesho masikio hii nyingine, kesho hii mkono hapa. Ili usarende, urudi nyuma, useme narudi kwa Uislamu. Mimi sasa wakati mwisho najua wameenda kuweka gari service ili wakuje wanipeleke mimi sasa. Nikaomba, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu niokoe katika hii kifo. Nitakutumikia milele. Sina uwezo wa kujitetea, wewe ndio uwezo wangu. Sina pa kukimbilia ama kukimbilia ni wewe tu. Mungu niokoe. Sasa pale watoto wangu wawili wale wakubwa wamekuwa kwa mlango. Wamelalia mlango hivi wanalia. Na mimi niko ndani. Vile anaendelea kulia niko ndani naomba, nimechoka. Yaani nimeomba mpaka nimechoka mwili sasa tu nimelala tu. Yaani usingizi ulikuja sijui kutoka wapi.
Nimekaa pale na ule msichana wa kazi mpaka ananiambia, "Ai mama jani, mama Mrili, sikubali tu. Ukubali wachana hapo usiuawe." Namwambia sikubali. Sikubali. Wacha tu nife, kama ndo kufa nife. Utakufa wewe, si unajua nyinyi watu wenu walivyo. Naambia hivyo hivyo. Mwisho Mungu akafanya muujiza wako, machozi ya ile watoto wangu wananililia kwa pale. Na mimi nimelia. Ule mlango kwa sababu wameshafunga kifuli, wameenda na kifunguo na wamefunga kule getini, wamefunga kwa nje. Mlango ule mtoto akawa na mlango ukafunguka pa, mtoto akaangukia ndani ya ile chumba. Baada hao wakaamka. Mama, mama, amka, amka, mlango umefunguka. Nikauliza kifunguo umetoa wapi? Hamna kifunguo, mlango tu umefunguka. Namuuliza yule msichana kazi, umefungua na mlango? Hamna, imefunguka. Sasa mama toroka, natoroka naenda wapi? Tukiangalia geti, kumbe geti ndio amekuweka kwa meo juu amefunga kifuli. Natokea wapi? Ikabidi tufanyaje? Nizungushe ile drum ya maji ambayo ilikuwa nje kule tumetengea mvua. Tukazungusha tukazungusha tukaweka pale kwa ukutani. Nikapanda juu. Hasa sikujua mahali pa kwenda, sijui nakimbilia nani, naanzia wapi. Ikabidi nifanyaje? Nichukue ile mtoto tu mdogo, wale wengine nikawabusu, nikamwambia mama nitarudi kuwachukua. Kama nitakuwa hai nitarudi kuwachukua. Nikachukua yule mtoto nikamrusha kule nyuma ambaye anaitwa Jibril. Kumbe kule naye kulikuwa na ploti nyingine imemalizwa kujengwa, ameweka tu fence ya waya. Ule mtoto akakatwa na waya. Analilia huko. Na mimi nikaruka. Ule dada akanipa shilingi 10,000 ambayo 200,000, ambaye mshahara yake akanipa mimi. Na mimi nikaruka. Nilivyo hivyo na nguo ile ambayo ile mtoto ngodo sisi nikatoka. Sasa nikaona nikipita kwa barabara ya lami nitakutana na wao. Watanishika, afadhali niingie porini. Nikaingia porini, porini ndani ndani, kumbe nazidi kuingia ndani Somalia ndani ndani. Nilipofika jioni, sijui nilikotokea, sijui naenda wapi. Nasikia tu mafisi wakifanya ku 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 ku, yani vile wanacheka. Kama ni mgurumo ya simba unasikia kwa mbali, unasikia simba, unaweza kusikia sauti hapa, lakini unaona kama iko mbali, lakini kwa maeneo hayo tu. Sauti ya simba. Maeneo hapo hivyo ni kichaka ambaye yani mpaka hata ufanye fanye hivi vichaka ndio uweze kupita. Hakuna yani mahali barabara. Labda saa nyingine ukuta tu footstep ya mang'ombe na nini pale. Ikabidi nimefika usiku nichukue mtoto nimkumbatie mimi nilale chini ya miti, nikamwambia Mungu wewe ndio ulinifungulia milango. Na hapa najua utanilinda nisiliwe na wanyamapori au nisikutane na wao ambayo kina Alshababu na hao wengine mashifta wale. Basi nikachukua mtoto wangu nikakumbatia nikalala. Lakini cha ajabu nililala kama niko kwa godoro. Nililala usingizi kweli. Nilipolala ile usingizi sawa sawa. Asubuhi, yani kama ni jua ilinimulika sana nikaamka. Wakati mmoja nikakuta shuka nyeupe. Shuka hii hapa. Hii shuka ni kubwa sana lakini weka tu kidogo. Hii shuka ndio nilifunikwa nikiwa nimelala na mtoto. Yaani nilifunikwa shuka kabisa hivi. Kiasi ya kwamba najisikia kama niko ndani ya nyumba. Nikaifunikwa ile shuka. Hii shuka hii. Nilipoamka nikakuta ile shuka, najaribu kuangalia nyayo ya watu hamna. Nikachukua ile shuka nikajua tu ni Mungu ameniletea kwa sababu yeye ndo alinifungulia mlango na yeye ndo amenilinda. Ya kwamba nimetia moyo wangu na nikaamini kwamba alinifunika na hii kwamba hata kama kuna adui wako hapo, iwe kama ni damu yake imenifunika nisionekane na maadui. Basi nikachukua ile shuka nikaanza kutembea. Ni siku ya 4 sijakunywa maji wala sijakula, na napepesuka na shida kubeba mtoto. Mtoto analia njaa, sina matiti hata siwezi mpe maziwa, hamna maji kwa matiti. Naanza tu nikitembea nikienda hivi. Nikiomba Mungu nisife pale porini, alafu mtoto sijui naye atakuliwa na wanyama. Nikatembea nikakutana na Wasomali ambaye ni wanachunga na wao ng'ombe na ngamia. Wao nani wafugaji. Sasa siwezi kuambia direct nimetoka vipi, nimekuja vipi, ikabidi nidanganye. Nikamwambia kuna familia yangu walikuwa wanatafuta maji, walikuwa wanaenda Tana River kule. Kuna mto kule mbele ya Tana River kidogo ambayo watu wametengea maji, ng'ombe na nini kunywa maji pale. Wameenda kule, sasa mimi nimepotea barabara kwa sababu waliniwacha nyuma. Naomba mnielekeze wapi. Wakanipatia kijana miaka 16. Akanisindikiza. Na kumbe niko hapo paka kule ni kama kilomita 6 nyingine natembea. Kwanza nikaomba wanipe tu maziwa ninywe ajili ya njaa. Wakakamua ngamia haraka haraka na ile kibuyu, wakanipa nikakunywa, na nikapatia mtoto wangu akakunywa. Nikafanya nini? Tukaanza safari na ule mtoto. Aliponifikisha mahali akaniambia, unaona ile mti pale? Kumbe hapo ananiambia ni kilomita nyingine 2 nitembee. Ikawa natembea lakini sina nguvu, ile maziwa bado hajanisaidia chochote.
Napepesuka, ile shuka ndo nimebebea mtoto wangu, ndo kama tu ndo natembea nayo. Kutokea pale nikatokea kweli mbele ya kama hapa Tana River kule, na natokea hapa. Nikapita bari ya pale ya polisi, ambayo bari ya polisi ya Kenya ambayo wanapita pita pale, mimi nikapita nikaenda kule mbele. Nikasimama hapo, sijui nakoenda, sijui naanzia wapi. Nikakuta gari natoka Garissa inaenda Nairobi, mimi nikaingia ndani. Kuja moja kwa moja nikafika Nairobi, sehemu inaitwa Eastleigh, na sehemu Eastleigh pale ni Wasomali, 99% wa Somali, sehemu ya Wasomali. Nikaogopa pia wale watu wanijue mimi ni Mkristo kwa maisha yangu. Ikabidi nitafuta sehemu, nikasikia tu gari inasema Kiserian, Kiserian, sikujua ni wapi. Mimi nikaingia kwa Kiserian, nikaenda kule. Ni sehemu nje ya Nairobi kidogo tu, sio mbali. Basi nikaenda pale nikakodi kwanza chumba kimoja, nikalala guest kwanza siku ya kwanza, siku ya pili nikakodi chumba. Chumba sina godoro, sina chochote, nilikuwa nalala kwa sementi. Na ile shuka tu ndo tunajifunika. Asubuhi nikaanza kuzunguka kutafuta vibarua. Kutafuta vibarua kwa ujenzi. Sijui kujenga wala nini, lakini natafuta vibarua nipate chakula na mtoto asilale njaa. Wengine walikuwa wananikataza, wananiambia wewe ni afisa wa usalama. Msomali mgani anafanya kazi za ujenzi? Hata wanaume wenu hawafanyi kazi za ujenzi. Nyinyi Wasomali ni matajiri. Wewe inakuwaje leo wewe ni afisa wa usalama unakuja kutuchunguza? Vitu kama hizo wengine kwa wanafanya mpaka wasinipatie kazi. Basi dada mmoja, nikakutana na dada mmoja alikuwa ni engineer anajenga jenga, nikaenda nikamwomba yule mama akanielewa. Yule dada akanipa kazi, nabeba zege, nikajifundisha mpaka hata kukoroga nini sementi. Hivyo hivyo nika mtoto namkalisha chini ya mti, nafanya hivyo. Kuna mama anakuja pale wanapatiana chakula. Wanauza chakula kwa fundi mafundi pale. Na mimi ndo nanunua chakula pale, na ile hela ambayo tunapewa ni 500 ya Kenya ambayo ndio 10,000 ya Tanzania. Napewa hela kidogo, tunapewa hela tunanunua chakula, nashibisha kwanza mtoto, ile anabaki ndio mimi nakula. Kwa maana mimi sishibi, lakini nafanya kazi ngumu. Kwa ile harakati ambayo inaendelea hivyo, narudi jioni tunalala kwa sementi. Jioni sasa ikifika hatuna pasahani wala nini, tunaenda kula kibandani pale, kasahani moja tushare na mtoto nikuje nilale pale. Asubuhi tuende pale barabarani kakula andazi moja mtoto na chai, nisipokula mimi basi. Nikaanza kujisikia hali yangu tofauti. Kumbe sijajua nimetoka na mimba ya mwezi mmoja. Nikaona kwani mbona.
Promover TV, a home of testimonies.